Na kwa unyenyekevu, kabla mkuu wa kituo hajasimama, kituo cha polisi cha Mwandoya, nipende kumtambulisha Mchungaji Emmanuel Mandago ambaye ametoka kule Mwanhuzi, makao makuu ya wilaya yetu ya Meatu, ambayo inajumuisha mitaa kadha wa kadha kama 9 hivi katika wilaya nzima. Leo amekuja kuwakilisha huduma ya kichungaji ili kuwatenga rasmi mashemasi na wazee wa kanisa. Na niombe mchungaji usimame kidogo. Huyu ndiye Pastor Emmanuel Mandago ambaye ametuijia kutoka kule Mwanhuzi, mtaa wa Majengo. Karibu sana Pastor. Asante sana. Ninayeongea ni Mchungaji Faustini Magashi, mchungaji wa mtaa wa Mwandoya. Na kwa mara ya kwanza nimefurahi sana kuwa na mkuu wa kituo cha polisi, ambapo mara mbili nimewahi kwenda pale ili tukutane naye, hatukufanikiwa, lakini kwa namna moja ama nyingine aliyekuwa akiendelea na ofisi hiyo tulikutana naye Bwana Max Alex, Max yeye alitukaribisha kwa namna ya furaha sana. Na hivyo basi niombe tu mkuu wa kituo arejee hapa mbele kidogo ili atoe salamu. Na leo niwaambie kwamba tunaabudu pamoja na wapendwa wetu viongozi wa serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana baba.
Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Inspector Riziki, ndiye mkuu wa kituo cha polisi Mwandoya. Ninawapenda sana waumini wenzangu. Nimekuja hapa, samahani kwa kuchelewa kutokana na majukumu ya kazi, lakini mwaliko niliupata rasmi, niliupata mwaliko kwa ana kwa ana, lakini vile vile nilipata mwaliko wa barua. Nimefarijika sana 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 sana. Na kutokana na majukumu ambayo nilikuwa nayo, nikasema hapana, inanipasa nifike tu niwaone watumishi wenzangu. Kipekee nimeambatana na askari kutoka kituo changu cha polisi Mwandoya. Naanza kumtambulisha wa kwanza kutoka kushoto kwangu, naomba asimame na awapungie mkono. Huyo anaitwa WP Consolata, ni askari wa kike wa pekee katika kituo chetu cha Mwandoya na ni polisi kata wa kata ya Mwandoya. Kwa hiyo mna nafasi kubwa sana ya kumtumia huyu muda wowote. Anayefuata naomba asimame, wapungie waumini mikono. Huyu anaitwa Koplo Maximilian, yeye tuko naye hapa kituo cha polisi Mwandoya, lakini vile vile ni mkaguzi kata wa kata ya Mwabuma. Kwa hiyo yuko nafasi kubwa, nyie ambao mko karibu mna nafasi kubwa sana ya kumtumia huyu Koplo Maximilian. Nawashukuru sana kwa machache haya.
Baada ya tambulisho huo, wangapi wanawakaribisha wageni wetu katika ibada ya leo tunapokuwa tunaabudu nao? Mungu awabariki sana. Karibuni sana waheshimiwa. Kama ambavyo tuliwajulisha pia tulifanya mwaliko katika kituo chetu cha afya cha Mwandoya. Mratibu wa afya Bwana Petro Limbe wa kanisa letu ambaye pia ni mganga pale kituo cha BAKWATA amefanya juhudi kubwa sana, na huenda basi atatupa taarifa baadaye au mrejesho.
Kama ambayo tumewajulisha, watakapokuwa wako tayari au watakapokuwa wamefika, basi tutaendelea kutoa huduma zetu na kuchangia damu. Kwa kituo tumekuwa na mpango huo kwa leo mahususi ili kutambua jamii inayotuzunguka kwa majanga ya ajali, kwa majanga ya wajawazito na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa tayari kama watafika viongozi wetu katika ngazi ya afya, basi huduma hizo tutazifanya pia kwa hiari kabisa na kwa moyo wa kupenda. Asante kwa taarifa zinazotolewa na rafiki yetu. Simame kidogo. Simama kidogo pale. Bwana Petro Limba ambaye amefanya mawasiliano ya kutosha na ametukaribishia hata wageni walio pamoja nasi, basi anatoa taarifa kwamba watakuja. Tuendelee kuwaombea sana. Asante sana rafiki, wasalimie washiriki. Mungu akubariki sana. Jamani, tumie muda huu sasa kwa kipekee kabisa kuambia ibada yetu inavyokuwa ikiendelea. Ni muda sasa kwaya iliyoandaliwa itahudumu kwa wimbo. Mara baada ya pale mchungaji atasimama kwa hotuba na baadaye tutaendelea kuelekezana. Niwakaribishe katika ibada ya leo, wageni kwa wenyeji, karibuni sana, na hivyo Mungu atusaidie sana. Waimbaji karibuni. Kwaya ilitajwa mapema kabisa. Wakati huo kaimu mchungaji, njoo kidogo rafiki. Kwa taratibu za kanisa, mkuu wa kituo, wakati tuna kama ambavyo hata katika taasisi yoyote ile kunakuwa na mtu anayesaidia. Huyo ni mmoja wa watu ambao anasaidia, ni mzee wa kanisa kule Igobe, na yeye anasaidia mara ninapokuwa nimesafiri. Kwa hiyo anaitwa Mwalimu Suda. Mungu akubariki sana mzee. Mama Suda yuko pale. Mama mchungaji Magashi ametoka kidogo. Mungu abariki sana. Karibuni waimbaji.
Amani, amani, sasa iko wapi? Walimwengu wote wanaitafuta, tangu majumbani hadi taifani. Vituko ni vingi, hakuna amani. Ungelikuwa na mwenye kuuza amani, angepata mamilioni ya pesa, lakini amani haipo duniani. Mfalme nani ataleta amani? Wenyeji wa sayari hii wote wameshindwa. Tumwinueni Yesu mfalme, ndiye Bwana wa haki, ataleta amani. Tumwinueni Yesu mfalme, ndiye Bwana wa haki, ataleta amani.
Wote wameshindwa. Tumwinueni Yesu mfalme, ndiye Bwana wa haki, ataleta amani. Tumwinueni Yesu mfalme, ndiye Bwana wa haki, ataleta amani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu waumini, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Mara ya kwanza kabisa Mwandoya hapa kufanya ibada hizi, lakini kwa kufika ni mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu Jose yuko hapa sijui. Nilifika pale stendi, huyo huko akanipokea. Wakati tunakuja naye tukafika hapa, nikamwambia kwenye ngome hii nimekaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mmeiona hiyo ngome? Nimekaa sana miaka ya kutosha, kwa sababu kipindi hicho nikiwa muumini mahali pale na nikiwa kiongozi mkubwa sana kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaitwa kwaya masa wa parokia si mchezo. Wakati hii yote hii nafikiri kuna marafiki zangu hata humu, ila waumini wa hapa sasa hivi hawawezi. Kutoka mwaka 80, 82 ni zamani sana. Kwa hiyo nimekuwa hapo, nilikuwa ninapita kipindi fulani, nilikuja Mwalimu Kaimu uko wapi? Wakati tulienda kubatiza huko sijui wapi. Nikapita mahala fulani nikasikia wanaimba nyimbo zangu. Ni huko si hapa lakini. Mungu wangu mbona umeniacha katika tabu zote hizi, matatizo yote. Nikajisikia nikakumbuka. Mimi so mimi do fa re do ti do. Wewe Bwana wewe. Nimekuja katika kanisa la Waadventista wa Sabato nikakuta watu wachovu wa kuimba, yani hawazingatii, nyimbo zimeimbwa, zimechorwa kitaalamu, lakini bado wanaimba. Ikumbuke kote Sabato ya. Ni nani aliyekwambia hivyo? Ukiangalia muziki uko hivyo? Ikumbuke kote Sabato ya Bwana. Hapana. Ifike mahala. Ndiyo maana sasa hivi kanisa limeanzisha mambo ya muziki. Haleluya. Twendeni tukajifunze muziki. Ya, twendeni tukajifunze muziki. Kwa hiyo nashukuru sana na ninaamini kwamba niko kwa marafiki zangu. Wangapi wanasema huyu mchungaji ndio mara ya kwanza kabisa sijamuona? Nyosha mikono huko kwenye kutano. Ye, Pastor Magashi, sifahamiki hapa. Tuliwahi kuonana jamani? Nyinyi hata kwenye mikutano ya mji, kwenye uwakili na nini hiyo, hata pia mkuja majengo. Jamani, ukweli huku mimi nimekuwa mgeni sana, lakini sasa hivi niko hapo, nimekuja mwezi wa kwanza pale Mwanuzi, mtaa wa Majengo, nikitokea kule Bariadi.
mtaa mmoja unaitwa Gasuma. Kwa hiyo nimekuwa huko, nimekuja hapa nikakutana na marafiki zangu wengi. Pastor Jirunga tumekuwa naye Uganda. Tumesoma kwenye chuo cha Bugema, chuo chetu cha kanisa. Nashukuru kumkuta hapa. Lakini Pastor Magashi ni rafiki yangu sana. Amekuwa mkurugenzi wangu. Yaani anapokuja hapa nanyenyekea nikiwa mwinjilisti wa vitabu. Amekuwa mkurugenzi wangu, kwa hiyo ni mchungaji mnyenyekevu. Msifuni Yesu. Amina. Lakini nimeona marafiki, kuna rafiki yangu mpendwa kweli wa siku nyingi. Yohana, hebu simama bwana hapo. Jamani, mwasemaje kwa Yohana? Huyu ni askari wa Yesu. Yaani huyu mimi ndiyo amenileta kanisani huyu. Msione hivi. Yaani kutoka huko akanichomoa akanileta. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu. Kwa hiyo na wengine wote, wengine marafiki zangu wengi tumeonana. Kwaya hii Mungu awabariki sana. Sasa mwaka jana nyie wanakwaya mkanitelekeza kabisa yani. Nilikuwa nimeomba mje kwenye kambi letu. Lakini Bwana Yesu, mbona mliniacha? Na nyinyi ni watu wa kuwahiwa sana. Na yawezekana hata sasa hivi mnaota nyingi mno. Sitawapata na mwaka huu. Ninavyowatamani. Kwaya za uinjilisti zinahitajika sana kipindi hiki. Mungu awabariki sana waimbaji. Mungu awabariki sana. Lakini kwa namna pekee tena ni washukuru viongozi wetu wa serikali. Mkuu wa kituo na timu yako, Mungu awabariki sana. Tulikuwa tumepanga kabisa na OCD kuja hapa. OCD ni mshiriki wetu. Yohana Kalamba. Tumepanga, ratiba zimekaa vizuri. Na yule ni mwinjilisti yule, akisimama kuhubiri hapo utasema huyu mtu namna gani? Lakini imefikia kabisa kwa sababu ambazo hazizuiliki. Jana usiku ananipigia simu akasema, mchungaji, sitakwenda. Kwa kweli nilisononeka. Na aliniambia kwamba mpaka mkuu wa kituo nimemwambia huko. Kwa hiyo tunashukuru sana tunapokuwa na watumishi hawa wa Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu. Hebu semeni amina jamani. Ya, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Tunasaidiana katika sasa sisi mkuu tunapopiga huku, yani tunazuia marushwa, tunayakemea, mnapunguza mambo huko. Na somo langu la leo nitasema kidogo juu ya rushwa. Wewe jaribu tu alafu ukutane na TAKUKURU huko. Kwa hiyo tunamshukuru viongozi. Ni kwamba hapa ninaangalia na muda kwa ratiba tuliyo nayo, nifukuze haraka sana ibada hii ili tupate muda wa kuongea na viongozi wetu. Usalama wa raia unahitajika sana. Yohana Karamba hapo kanisani sisi tunamsu, yani kama yeye hafundisha na waleta maaskari, yani inapita sabato moja mbili wanakuja tena. Hapa watumishi kuna watu wengi sana wanaomiliki vyombo vya moto, lakini tunapopata bahati hizi kwa viongozi wetu tunakuwa tunajivunia sana. Watumishi, Mungu awabariki sana, awabariki sana. Ya wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Hiki mlichofanya sio kidogo kwa maandalizi haya mlioyafanya. Na wakati ninakuja huku nilimwambia katibu wa wachungaji na katibu wetu wa jimbo, na uzuri jana nikaongea na askofu wa jimbo nikawaambia leo ninaabudu Mwandoya. Wamewasalimia sana, wamewasalimia sana, lakini familia yangu imewasalimia sana, wamewasalimia sana, wamenituma nilete hizo salamu na pokeeni kwa moyo mmoja. Mungu awabariki sana.
Nitasema maneno machache sana hapa, alafu waimbaji wataimba, tutafunga hotuba yetu. Tunasoma mchana wa leo linasema piga kelele. Piga nini jamani? Kelele usiache. Piga kelele. Sasa hivi piga kelele kanisani, piga kelele huko kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele, piga kelele. Tuna mbiu kubwa sana mwaka huu ya uinjilisti. Kwa hiyo tunatakiwa kuifanya hii kazi, lakini sisi kama ni watu ambao tunayo nuru kubwa hata kwa marafiki zetu kule. Waadventista wa Sabato tunajifunza mambo mengi sana. Yaani nashangaa hata kama afande ukikuta Mwadventista Msabato hana choo, kamata kabisa, kamweke hata bila rufaa kule nani. Msabato hivi ni rufaa au zamana? Nimewachongea kwa afande. Sasa ninasema uongo? Choo Msabato, kipindupindu kimekuja na wewe waambie kuchemsha maji. He? Ni wapi hiyo? Tunawasaidia viongozi wetu, tunawasaidia, lakini kwa sababu ya uzembe. Sasa kunapotokea uzembe tupige kelele sasa. Isaya 58, soma tu mstari wa kwanza huo. Hivi maiki iko moja hapo, zipo? Mpeni mtu asome kwa maiki hapo. Isaya sura ya 58 mstari huo wa kwanza tu.
Biblia inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Najua kuna mtu mmoja hajasikia vizuri. Hebu rudia.
Isaya 58 fungu la kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Hivi kuna mtu anajua kusoma vizuri Biblia ya Kisukuma hapa? Wapo? Yuko wapi? Mzee, unajua kusoma vizuri? Hebu chukua maiki mzee usome. Sogea hapo kwenye maiki. Sio ujaribu mzee. Unapiga yenyewe? Haya.
Isaya 58 ikusombolaga giki, hamkaga, lekaga gete ukususanya, palalukaga
Yesu wangu.
nilaka lya higulya gete giti lya nhaninga ikung'ang'ajiagwa.
Otosha ngwingwa. Jachaga. Jamani. Alo hii Waswahili amfui dafu. Ikwetaga gine. Mano ng'ang'ani. Hamkaga. Lekaga gete ukususanya. Palalukaga. Nilaka ya higulya gete lya nhaninga ekung'ang'ani jwakwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Yesu asante. Tusaidie sasa, tuongoze katika neno hili.
Maneno haya yana maana gani wakati wetu huu? Na yalikuwa na maana gani wakati wa Israeli? Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Ni katika jina lako Yesu Mwokozi wetu, amin. Isaya akaambiwa apige kelele, awaambie wana wa Israeli, nyumba ya Yakobo, kosa lao. Hapa hii kelele anayoambiwa, aliambiwa kupiga tarumbeta. Ninadhani ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi kule nyuma, ni kwamba hawa Walawi hawa wakati kuna tukio walikuwa wanapiga kelele wakitumia pembe, na Biblia inasema zile pembe zilikuwa ni pembe za kondoo dume, na zile pembe zile zilikuwa zinapigwa kwa matukio mbalimbali. Kila tukio lilikuwa na pembe yake. Kulikuwa na matukio ya hatari, matukio yanayoonyesha sherehe, yanaonyesha furaha. Walikuwa wanafahamu tu. Jamani, si hata sisi tunapokuwa wakipiga tunasema mwanwe, inafahamika kwamba hii ni ya nini? Ya. Kwa hiyo walikuwa na pembe, na hii pembe iliyokuwa ikipigwa ilikuwa ikijulisha siku 10 kabla ya upatanisho. Yaani watu wafanye maombi, wamlilie Mungu. Kanisa nani, taifa limeingia kwenye shida. Makuhani na viongozi wanasimama wanasema, jamani, tuko katika hali mbaya. Yaani jambo hili bila Mungu haiwezekani. Haleluya. Jamani, si kuna mambo bila Mungu hayawezekani eh? Tusipoomba haiwezekani. Hawa viongozi wetu tusipowaombea mambo hayaendi. Viongozi wetu wa nchi, ndio maana tunasikia kunakuwa na ratiba, tumuombee rais wetu na wafuasi wake. Tunaomba. Kuna magonjwa ya mlipuko, kipindupindu, korona. Tumekuwa kabisa kanisa tukijihusisha kuomba na Mungu anasaidia. Sasa hii pembe iliyopigwa unaweza ukafuatilia vizuri katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23. Ilikuwa ni siku ya upatanisho, yani watu wakamlilie Mungu. Sasa hii pembe iliyokuwa ikipigwa kwa ajili ya matukio haya ya maombi ilikuwa ni pembe ambayo kwa lugha ya Kiebrania ilikuwa inaitwa shofa. Hebu semeni shofa. Hii shofa hii, ukitaka kuandika shofa, SHOFAR, hii shofa ilikuwa inafahamika. Kwa hiyo wanachukua wale Walawi wanapiga siku 10 kabla ya upatanisho. Wanajua watu kwamba siku za maombi zimefika. Tulikuwa na maombi ya siku 10. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunajiandaa kwa hilo. Na ndio maana tunapokuwa katika maombi tunamlilia Mungu. Mungu wetu jamani anatenda. Mchana wa leo ninazungumza watu wa Mungu, ombeni. Kwenye nyumba yako omba, usiache kuomba. Asubuhi omba. Alafu watakatifu wa Bwana, tuacheni maombi ya uchoyo. Mnajua kuna maombi ya uchoyo? Maombi ya uchoyo yakoje? Yaani unaomba wewe, unajiombea wewe tu na familia yako. Mungu nibariki, ninahitaji sana niwe tajiri, niwe na duka la jumla jumla, nibariki Mungu, ninunue magari kama Bin Salum. Wewe acha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akiisha hapo anasema kwa jina la Yesu, amina. Omba, lakini sawa, hatukatai. Omba hayo, na Mungu wetu ni mwaminifu. Na amesema katika kitabu cha Biblia kwamba munaomba hamjibiwi. Kwa sababu gani? Mnaomba, yawezekana unaomba hayo magari kama ya Bin Salum, uwe unapita alafu watu na watimulia vumbi hapa. Sasa Mungu atakupaje?
Anajua tunachoomba. Kwa hiyo tuombeni, tuombeni viongozi wetu wa serikali, wana kazi kubwa. Tuombeni taifa letu. Wale mnaoangalia kwenye vyombo vya runinga hivi, unaweza ukaniambia huko Israeli hali ikoje? Na wapi huko? Na Gaza na Urusi huko, labda hayo mambo yameisha. Lazima tuombe. Tunaomba kwa nchi yetu, tunaombea viongozi wetu ili kusudi Mungu aweze kutusaidia. Sasa mimi nilikuwa nafuatilia hapa hivi, huyu amesema piga kelele usiogope, waambie watu kosa lao. Hivi wewe umegundua kosa la watu hawa ni nini? Hivi nyinyi wasomaji wa Biblia hapo mmegundua kosa hapo linalosema? Kwa haraka haraka mimi nilikuwa nikiangalia hapa nikaona kuna makosa, niligundua makosa 7. Sasa haya matano niyataje kwa haraka haraka, sitayaongelea, lakini nitaongelea zaidi makosa mawili tu. Kosa namba 1, mstari wa 2 mpaka wa 3. We macho yako yawe kwenye Biblia sasa, hatusomi. Kosa namba 1 kwenye fungu la pili, Isaya 58. Namba 1, kosa la watu hawa waliacha ibada ya Mungu, waliacha maombi. Ndio maana wananiambia, hey, tunafunga lakini hatupati. Yesu, sisi tunafanya nini? Watakatifu akawaambia kwamba nyinyi mnaomba na mnafunga kwa sababu ya nini? Ya makusudi yenu yasiyo mazuri. Walikuwa wameacha maombi haya watu. Namba 2, magombano. Hawa watu walikuwa na magombano, pamoja na kwamba walikuwa wana hali hiyo, lakini kosa lao jingine, mstari wa 4 hadi wa 5. Sasa rafiki yangu usome msukumo huo mstari. Hebu Kiswahili soma tuone. Mstari wa 4 hadi wa 5. Magombano na chuki. Yaani watu wa Mungu waliingia magombano na chuki. Ndio maana nawaambia siku hizi humu makanisani humu, nisikilizani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie watu hivi leo wapo wamevaa vizuri, suti, kaunda. Hivi niambieni, hii ni nini? Hii ni kaunda? Ni suti? Wengine hatujui hata tofauti ya kaunda na suti. Watu wamevaa suti, wamevaa kaunda, tumevaa tai, tumevaa vitambaa vizuri hivyo, lakini kuna shida. Akijaribu kukanyagwa tu na mwenzake hivi, atamsema mpaka sabato inayokuja. Hata akija sabato akiona kanisani, huyo mama mnamwona hiyo, alinikanyaga siku ya sabato iliyopita na mchukia. Yaani kukanyagwa tu hivi uchukie. Magombano, mstari wa 4 na 5. Hebu soma Kiswahili hapo.
Inasema, tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Fungu la 5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi?
Hebu ishia hapo. Hebu soma Kisukuma mstari wa 4.
Ukufunga kwing'we kukagelelaga muyombo na likenya na kwitula ngumi duhu.
Watosha kangu. Hayo yapo hayapo? Tuacheni watakatifu wa Bwana. Kelele. Mashemasi pigeni kelele. Viongozi wa kwaya pigeni kelele. Kwaya zinaenda kwenye makambi, jo kizaja che kwaya kwenye makambi. Niliona kwaya moja eti wanakwaya wakaenda kwenye makambi. Na shida ilikuwa ni nini? Walipoenda kwenye makambi huko, tena walikuwa wageni, waliitwa. Watu gani? Sasa siku moja mwanakwaya mmoja Akapangwa wawili, wakapangwa zamu ya kupika. Wenzao wakaenda kwenye mazoezi kuimba kwenye vipindi. Waliporudi, mwanakwaya mmoja akachelewa. Si mna wakuu wa mlo? Fulani yuko wapi? Simu haipatikani. Watu wakala. Na bahati mbaya chakula kiliisha. Kilipoisha chakula, wakaja wale wanakwaya wawili walikuwa wamechelewa. Chakula kiko wapi? Kimeisha. Hey. Yaani sisi tukose chakula hivi hivi, tunataka wali hapa. Sasa wali mtoe wapi? Labda jamani tu hawa wapishi wapike. Ni hivi, tunataka wali hapa sasa hivi. Sisi hatuwezi kufa na njaa hapa. Umekuwa Yakobo wewe Esau. Eh? Kwa hiyo usipopatikana wali mnafanyaje? Wakasema kwa Kisukuma, tukumalo umodomalira. Kiswahili chake ndio nini? Tutamaliza tutakavyo. Sasa si hata kwa ngumi sasa. Eh? Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo yanaondoa umoja kanisani ni manunguniko, ni magombano, ni masengenyo. Kama kuna mambo ambayo mkuu wa kituo hata pale kwenye ofisi zetu, kwenye taasisi, kinachozuia maendeleo ni manunguniko na masengenyo na chuki. Huyu anatamani ukuu. Leo tumeweka wazee wa kanisa hapa, anakwenda yani karoho kanamuuma kweli. Amechukua uzee wangu wa kanisa. Wewe, uzee wa kanisa ni wa kwako? Hawa watu walikuwa na manunguniko. Jamani, magombano na manunguniki hayajengi kanisa. Manunguniko na magombano hayajengi jamii. Nawaambia, familia iliyo na magombano, hiyo familia haina maendeleo. Kila siku ni kugombana. Jamii iliyo na magombano na masengenyo na chuki, hakuna maendeleo. Taasisi yoyote iliyo na mambo hayo, hakuna maendeleo. Kwa hiyo Isaya anaambiwa apige kelele kwa jambo hili. Jambo la nne, jambo la tatu, waliacha kusaidia wahitaji. Fungu la 6 hadi la 12. Huu moyo wa kusaidia wahitaji ulikosekana. Leo sisi hapa tumetangaziwa kutoa msaada wa nini jamani? Kama sio moyo wa upendo tutafanya hivyo? Hii dini ndio inayotakiwa. Hawa watu waliacha kufanya hivyo. Masikini wapo, lakini masikini hawakuweza kusaidiwa. Isaya anaambiwa piga kelele. Masikini na wahitaji wanatuzunguka, hawataisha katika jamii. Tunatakiwa tupate msaada. Yule asiye na nguo tumpatie nguo, asiye na chakula tumpatie chakula. Wagonjwa wanahitaji damu wapo, tufanyeni hivyo. Namba 4, waliacha utunzaji wa Sabato. Hawa watu walikuwa wameacha kabisa. Kwa hiyo fungu la 13 ukisoma hapo na 14 anasema usigeuze mguu wako ukaiacha Sabato ya Bwana. Walikuwa wameacha sheria. Isaya akaambiwa apige kelele. Jambo la tano ni uongo na masengenyo. Mstari wangapi hapo? Hiyo ukienda sura 59 fungu la kwanza na 4, hawa watu walianza uongo na masengenyo mengi. Biblia inasema, nikasikia lugha moja inasema kwamba ni heri ya mchawi kuliko ni heri ya hivi. Ni kweli? Ni kweli? Yaani mchawi jamani, anayeua mtu alinganisha na muongo. Eh? Watu waongo ni wabaya kweli. Ndani ya makanisa tunao waongo na wenye wivu wapo, waliovunja uchumba wa mabinti na wa vijana wapo. Kama Mwandoya hamnao, mshukuruni Mungu. Sisi tuliwaona huko. Kijana ametoka majengo, Anakuja kutafuta, ameona binti. Alafu na nyinyi vijana, ngoja niwaambie. Vijana nimewaona hapa, nimewaweka mikono. Sasa niwaambie leo na niwakatishe tamaa. Kwenye makambi sio mahali pa kutafutia wachumba. Kwenye Sabato mikusanyiko kama hii, kijana sio mahali pa kutafutia mchumba. Ni wapi sasa? Nenda huko nyumbani kwako. Tena sio siku ya Sabato. Unajua mabinti wengi hapa leo ni wazuri. Kuna binti hapa ambaye anaweza hata asiongee vizuri. Wazuri wote. Akisimama kuimba hapa, solo hizi. Baba na mama changamukeni. Asema hapa kijana unatia kichwa, hakuna kitu. Mfuate huko nyumbani sasa. Ila mabinti wetu waimbaji wengi wote ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna wachache. Haleluya. Kwa hiyo kaeni chonjo. Nenda kule kijijini huko, nyumbani kwao, mwa wapi huko, mwa wapi mnasema huko? Kisimani na wapi huko? Na mwantu huko. Tena sio siku ya Sabato ya kawaida. Wewe nenda tu, halafu hawakujua unatoka wapi. Nenda tu. Halafu pita kwenye nyumba hiyo. Mkute binti yuko hapo na mama yake wako hapo. Halafu kijana anasema, jamani nyumba hii nimetokea wapi huko? Halafu ninaenda mbali kweli. Baisikeli hiyo na mdomo umekauka. Jamani naomba maji ya kunywa. Halafu si unataka eti mwambie binti, binti yangu naomba unisaidie maji. Ndio utaona binti anakuja hapa anakuletea maji. Halafu anakuja analeta maji, anakupa limesigimala tu hivi. Liache. Bwana Yesu asifiwe. Una binti kana, unajua mabinti mnajisahau sana huko. Yaani popote uwe tayari wakati wowote, mtu unamjua haumfahamu, ninaomba maji ya kunywa. Mpe baba, karibu maji ya kunywa. Tulia binti kwenye magoti. Anywe maji mpaka amalize. Mpaka akupe kile kikombe. Anakuambia binti yangu asante, asante, haya asante mama. Jiachieni. Halafu wewe baba ndio kijana utaona mabinti ambao wanajisahau. Akikupa maji halafu mcheki hapo. Ndio utakuta hata mabinti ya mabinti majitokana mijururu mijururu makama nini. Acha. Unatakiwa uwe wakati wowote. Kwa hiyo shida hii ilileta mtafaruku mkubwa na kanisa likapasuka. Ndugu zangu, kanisa na jamii inapokuwa na mambo haya, mambo hayaendi vizuri. Uongo na masengenyo. Sasa niende kwenye mada namba 7, 6. Hawa watu waliingia kwenye mambo ya rushwa. Sasa hapa nisome kidogo. Soma mafungu haya. Jamani, tamaa ya fedha, rushwa imeharibu taifa letu. Viongozi wetu wanapiga kelele, makanisa eti kumbe jamani, eti mzee wangu, kumbe hata mpaka kanisani sasa hivi rushwa zipo. Tamaa ya fedha. Mmewaona wahazini hawa waliokusanya hizi pesa? Sasa hivi kanisa limepata akili eti hivi tunaokoa nini mzee Magashi? Zamani zinakusanywa sadaka hapo, alafu naambiwa fumba macho tuombe. Shemasi ameshikilia bakuli la nini? La pesa. Lakini sasa hivi mmeacha hiyo. Tunatangulia ombi kwanza. Kwani mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Wachomoji kanisani. Yaani ni shida imetokea. Sasa hata mpaka kule duniani mambo haya ni mabaya. Ndugu zangu, nyinyi wahazini na nyinyi mashemasi, ogopeni sana vitu hivi vya Mungu. Usije ukajaribu kuchukua hela ya kanisa. Hata sisi watumishi wa serikali huko, ogopeni pesa za serikali. Ogopeni. Nisome mambo machache haya. Zaburi 15 sura ya 15. Hebu soma hicho Kiswahili haraka. Zaburi 15. Mambo ya rushwa na tamaa ya pesa.
Fungu la ngapi? 15.
15 fungu la kwanza anza.
Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake.
Halafu
Fungu la 3. Asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake.
Halafu
Machoni pake.
nenda mstari wa 5.
Mstari wa 5. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele.
Ngojeni tumsome haya mafungu alafu nije nimalizie hapa ibada yetu tufunge. Haya. Nenda hapo tena hapo. Kutoka 23 fungu la 6 mpaka la 8. Kimbia haraka msomaji. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 fungu la 6 mpaka la 8.
Inasema usipotoe hukumu ya mtu maskini katika neno lake, jitenge mbali na neno la uongo, wala wasio hatia na wenye haki usiwaue. Kwa kuwa mimi sitamhesabia haki yeye mwovu aliye mwovu. Nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao.
Asante. Hayo ndiyo mambo ambayo sisi kama wasomaji wa Biblia, ninazungumza hivi kwa sababu ndani yetu tuna washiriki wa kanisa ambao wengine ni watumishi wa serikali. Sasa wewe si uwe mfano huko, Bwana Yesu asifiwe. Uwe mfano huko. Hivi ngoja niwaulize kwa mfano tu. Kwa mfano, by the way, mimi nimekuwa mwalimu. Hivi niwaulize watakatifu wa Bwana. Siongei ni walimu wa hapa. Yaani naongea na watu wote, uwe mwalimu, uwe sijui nani, uwe manager wa TRA, uwe nani. Nikuulize hivi. Hivi ipi ni bora? Yaani mwalimu unasimamia mtihani, halafu anakuja mtu anakwambia mwanangu nataka afaulu, umepewa elfu ngapi? Wanakukamata. Halafu na kazi inakufagia hiyo 50,000. Inakusaidia hiyo 50,000. Si ungebaki hivyo walau hata 50,000 kwa kila, hata kama utastaafu. Jamani wastaafu, utabakia na kahela fulani unachukua. Hiyo tamaa ni ya nini? Tamaa mbaya kabisa hii. Biblia inakemea sana mambo ya rushwa, inakemea sana mambo ya tamaa. Na ndiyo maana viongozi wetu wa nchi wanapiga kelele sana kuzuia rushwa, mpaka vitengo vinawekwa hapo. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Haya, bado hebu nenda hapo Kumbukumbu la Torati 16 fungu la 18 hadi 20. Kimbia sana msomaji hapo.
18 na 20.
18 na 20, 18, 19 na 20.
Weka waamuzi na maakida katika malango yako yote.
Sawa.
Akupayo Bwana Mungu wako.
Sawa.
Kwa hesabu ya kabila zako.
Sawa.
Nao wawaamue watu kwa maamuzi ya haki. Usipotoe maamuzi. Wala usipendelee uso wa mtu. Wala usitoe rushwa, kwa kuwa rushwa upofusha macho ya wenye akili na Kugeuza dawa ya wenye haki.
Asante. Kugeuza dawa ya wenye haki. Yaani ukienda mahakamani, yani ni vurugu mechi. Ukienda kanisani huko ni vurugu mechi. Kanisani, ninaposema kanisani, kwenye mabaraza ya nini? Inasemekana sasa hivi kwenye baraza la kanisa mpaka kuna wajumbe wa baraza la kanisa wanapewa fedha. Rafiki, nenda kwenye baraza la kanisa, nina kesi mbaya, Yaani naelekea kufutwa ushirika. Rafiki yangu, wewe unayesoma, hebu nikuulize, sema kweli. Sawa? Wewe ni mjumbe wa baraza la kanisa. Hata ukiwa, hebu simama rafiki. Yaani jamaa, mimi huyu naona kabisa, yaani nikipoteza ushirika wangu, yaani sifa imepotea. Rafiki, wewe ni mjumbe wa baraza la kanisa. 1,000,000 hii hapa. 1,000,000 ni manoti mangapi mekundu ya 10 10? Niambie rafiki. 100. Sema kabisa kama Mungu aishi bila kujali nini. Yaani milioni 10 hivi, hii 1,000,000 hivi hivi chipo dai. Unapokea upokee? Hiyo kuimbu wewe na mhoe hivi. Watakatifu wa Bwana, hali hiyo imetokea. Haijalishi ni kanisani, haijalishi nje. Haki za watu sasa hivi wanyonge wanaonewa. Kuna watu niwaambie watakatifu wa Bwana wako magerezani kwa sababu ya kusingiziwa, wako magerezani kwa sababu mtu mmoja ametoa pesa. Na kuna mtu mmoja hapa namuona ameenda mahakamani, ametoa ushahidi wa uongo ili apewe pesa. Ngoja, huyo mtu anakwenda gerezani, amefungwa. Subiri siku ambayo Bwana wa majeshi aliyemfilia mtu huyu na wewe ukamsingizia, umepeleka ushahidi wa uongo makanisani, magerezani, umepeleka ushahidi wa uongo kituo cha polisi. Yaani unajua hawa watu tunawaconvince. Ni kitu cha kusikitisha, ni kitu cha kuogopa. Tuogopeni watakatifu wa Bwana. Tujueni tunamtumikia Mungu aliye hai. Mchana wa leo, kosa lako ni nini? Tunapiga kelele sasa. Umeshagundua kosa lako? Yawezekana kuna jirani yako umemsingizia. Kale kampaka tu pale amevuka mguu mmoja. Si myamalize hapo. Myamalize. Kosa gani umelifanya? Haya mambo hayajengi. Ndio maana Isaya aliambiwa apige kelele kwa mambo haya. Mungu atubariki mchana wa leo na atuhurumie. Kwa kweli tunahitaji wokovu. Tenda haki. Kila mtu pale alipoweka kutumika. Mwalimu uko pale, tenda haki. Wewe mwalimu, naomba tuition na wewe kufundisha hapo watoto hao. Si ufundishe hapo. Ratiba ya masomo hapo inasema saa 2 ni somo la hisabati, na wewe uko hapo. Umeandika 4 tu hapo. Inapita. Atakuja Yesu. Wewe ni mwizi tayari hapo. Mama vipi? Ni mwalimu vipi wewe? Wewe nesi, mganga, mgonjwa analia hapo anagaagaa kitandani hapo. Sisi tukatoe huduma. Mimi kama kuna watu niliopokea kuwapenda katika maisha yangu ni askari. Yaani pale Meatu pale Mwanuzi hapo. Yaani hawa watu wamekuwa ni marafiki zangu. Kila mtu kwenye utumishi wake. Niwaite sasa mchana wa leo, wakati unasimama. Hebu tusimame. Hitaji lako ni nini mchana wa leo? Katika mambo haya niliyoyasema, je, yawezekana umeingia katika jambo lolote? Biblia inasema Wakorintho wa kwanza sura ya 6, utaenda kusema mwenyewe, watu wa Mungu wasipelekane mahakamani.
Kama kuna mambo ambayo mmeshindana, yamalizeni wenyewe. Kama una kesi mahakamani, nenda kaifute. Kaifute. Mimi nawashukuru watu wa mahakamani. Ukifika pale unaulizwa wewe ni Mkristo, chukua Biblia. Wewe ni Muislamu, chukua. Ona watu wa Mungu wanavyofanya sasa. Nasema kweli daima. Mungu nisaidie. Na umenyosha nini? Biblia takatifu na Qurani takatifu. Ngoja aende huko sasa. Unatuhumiwa kesi moja niliyosikiliza. Unatuhumiwa mtu huyu uliiba kwake, umeiba kuku wawili. Mtakatifu wa Bwana akasema, Mheshimiwa, naomba nimuulize maswali mawili huyu anayenishtaki. Nauliza swali la kwanza lenye vipengele A, B, C. Swali la kwanza, nilipokuwa ninasogea kwenye kibanda chake cha kuku, sema ameniona. Umeniona? Nilikuona, nilikuwa nimechungulia dirishani. Hivi wakati naenda, nilipofika kwenye kibanda, nilitanguliza mguu wa kulia wa kushoto. Halafu nilipoingiza mkono, nilichukulia mkono wa kulia wa kushoto. Hakuna cha mkono wa kulia, hakuna cha mkono wa kushoto. Kama umeiba, sema nimeiba. Chenge za nini? Kuna kitu kinakushtaki nafsini mwako. Hata leo umekuja kanisani, hata uko kwenye jamii, hata uko kwenye familia yako, kuna kitu kinakushtaki, haujafanya vizuri. Ni muda wa kuomba mchana. Unahitaji msaada wa Mungu. Njoo sasa tuombe pamoja. Jamani, hii dunia imeenda mbali mno. Kama ni uongo tumeusema, kama ni kusengenya, kama ni fitina tumefitinisha, kama ni kusingizia tumesingizia. Nani msaada wetu? Ni mtu gani atakayesimama madhabahuni pa Mungu? Tunatakiwa kama kwa kweli tumeamua kwenda mbinguni, tuweni watu waaminifu. Amua. Mwamba wenye imani kwako. Hata kama nitaomba na watu wawili tu mchana wa leo. Kuna mtu anasema, mchungaji, ninahitaji msaada wa Mungu. Hatujui shida yako, hatujui tatizo lako, hatujui kosa lako. Wewe mwenyewe unajua. Unaumwa haijalishi. Una migogoro kule kazini, kwenye taasisi yako mambo hayaendi, kwenye ndoa yako. Tena kama kuna kitu kilicho na mgogoro katika maisha ya leo ni mambo ya ndoa. Tembea uje hapo. Watu wachache ambao tunahitaji kuomba leo. Bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi,
naja
msalabani,
nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu na njaa, niosheni sijafaa, nikungoja
Siku ile ya mwisho wakati rehema yako itafungwa. Umelala sasa, umelala, rekodi yako imefungwa. Siku ile ripoti yako itaandikwaje? Bado na muda mzuri wa kufanya maungamo. Hata kama kuna rafiki yako Mlihitilafiana, nendeni mkayamalize.
Rahani mwako wewe.
Huu ni mkutano mkubwa. Yawezekana katikati yetu kuna mtu mmoja wapo si Mwadventista Msabato, anasema mchungaji, kama ni hivi kwa maneno haya, ninaamua kujiunga na kundi hili la wasafiri. Mimi ninachojua hapa duniani, kitu ambacho kinakwamisha sehemu zote mbili, sehemu ya kanisa na sehemu ya jamii, ni mambo haya tuliyoyasema. Watu wamekuwa waongo mno, watu wamekuwa wasingiziaji mno, watu tumekuwa na tamaa ya fedha mno. Kwani ukiangalia hata hizi hela za serikali, viongozi wetu wanajitahidi. Mimi naangalia rais wetu, mama huyu ameleta fedha nyingi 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 sana. Unakuta wale watu wasio waaminifu wanapokabidhiwa, inawezekana hata shughuli hiyo isiishi. Tumwogopeni huyu Mungu. Kuna mtu mmoja wapo anasema, mchungaji, ninajitoa kumpokea Yesu Kristo kwa mara ya kwanza. Kuna mtu wa namna hiyo jinsi hiyo? Nyosha mkono wako ulipo ili uje tuombe na wewe. Yupo? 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 Angalieni marafiki zenu huko mliokuja nao. Okay. Njoo hapa rafiki, sogea tu, njoo kwa ujasiri tuombe pamoja nawe. Mama karibu. Njoo mama. Kuna mwingine?
Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu
Njoo, kuna mwingine huko anakuja. Njoo mama, njoo. Njoo mama nikushukuru.
akiwa
Njoo mama, njoo. Kuna mwingine? John, John, John.
napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa
Mama, Mungu akubariki. Mkuu wa kituo, kama watu kweli wote wangemwogopa Mungu, wakimbie kwenda makanisani, hamtakuwa na mambo haya, kwa sababu kule kwenye kituo chako baba wanao, na kama watu watasikia mambo hayo, tutawapunguzia kazi viongozi wetu.
yanipasa
Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Kuna mwingine? Wasaidieni, wasaidieni. Huyu bibi mleteni kiti hapa. Wasaidieni, wasaidieni wale. Mwandishi, kama kuna watu wapya hapa, chukua majina yao. Kuna mwingine? Naona kuna mtu anakuja huko. Tembea haraka. Wasaidieni wale walioko nyuma kule. Tembea, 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 tembea. John, John, John.
Na mashaka yoyote
Kwenye Biblia imeandika amri 10 za Mungu. Zote ziko hapa. Na kama watu tutakuwa na hofu ya Mungu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tunahitaji kuomba. Bado kuna mwingine huko?
kati
Wito wa mwisho. Kuna mtu mmoja anasema kwamba mchungaji, kwa kweli tumekuja, ila mimi hapa nilipo mchungaji, nina jambo gumu mno. Ninajua mimi tuna Mungu wangu. Haijalishi unaumwa, haijalishi kitu gani. Kama kuna mtu huyo walau hata mmoja atapatikana, wewe njoo kabisa upande hapa mimbarani. Jamani, ninasema hivi mnielewe. Nina jambo gumu mno mchungaji, ninalijua mimi tu na Mungu wangu. Haijalishi ni mgonjwa, haijalishi ni ndoa, haijalishi kula serikalini, Umevuruga namna gani? Mbona tunapatia shida sana, hata viongozi wetu wa serikali kule. Njoo upande hapa. Katika wenye dhambi
Mimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta, ingawa sikumpenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu.
Harakisha, tunataka kuomba. Njoo.
Ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Ninyi mliokuja huku mnajua shida zenu na hitaji lenu. Tunaweza kuomba tusiguse mahitaji yenu. Mwambieni Mungu. Mungu ni mwaminifu, wewe sema tu hitaji lako. Mwambie Mungu, ninyi mliompokea Yesu ninawatia moyo. Kazaneni. Ndiyo Mungu anavyosema. Na tuambieni watu, twendeni tukapige kelele huko. Watu waje makanisani ili kusudi shida huko zipungue. Hata viongozi wetu wa serikali tuwasaidie kazi. Jamani, tunaomba hata sisi tuliobaki huku, haijamaanisha kwamba sisi sote ni wakamilifu namna gani. Kuna mahali ambapo unahitaji msaada wa Mungu, mwambie Mungu wako. Lakini tunataka kuwaombea viongozi wetu wako hapa ili Mungu aweze kuwatia nguvu katika utumishi wao, aweze kuwainua, na Mungu wetu atatusaidia sana. Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu Yehova wa majeshi, jina lako litukuzwe. Mchana wa leo kwa kweli umetupendelea sana. Tunashukuru sabato ya leo imekuwa ya pekee. Tumeabudu na viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu kituo cha polisi wakiongozwa na mkuu wa kituo pamoja na kituo cha afya, na tumeahidi kabisa na kukubali kwamba tutakaporudi tutasaidia kutoa mahitaji kwa ajili ya damu. Jina lako litukuzwe sana. Hawa viongozi, mkuu wa kituo pamoja na watumishi wenzake, naweka mkononi mwako. Watumishi wako hawa wasaidie, wana kazi kubwa, kesi nyingi, nyingine ni za uongo za kusingiziwa. Mungu wasaidie watumishi wako hawa, wanapoamua kesi hizo waziamue kwa hekima, wapatie hekima ya pekee. Mungu wa majeshi, ninawaombea Mungu wetu mkuu wa kituo, na siku moja tufurahi kwamba kwa sababu ya uaminifu wake hata amepandishwa cheo.
Amen.
Kutoka mkuu wa kituo amekuwa OCD, kutoka OCD amekuwa RPC, mpaka ngazi za juu huko. Mwinue mtumishi wako. Hawa maskari wawili walioko hapa, Mungu na wao wapandishe. Naona bado ni vijana, watahitaji kusoma, watahitaji vyeo, wapandishe kwa sababu ya uaminifu huo.
Amen.
Lakini mishahara yao usiicheleweshe.
Amen.
Na jina lako likatukuzwe sana. Kiongozi wetu wa nchi, rais wetu Dr. Samia, mtie nguvu, mwinue. Sisi katika makusanyiko ya makanisa tunaomba kwa ajili ya viongozi. Viongozi wetu msaidie. Juhudi kubwa rais huyu anayoifanya, analeta pesa, lakini pesa hizi Zingine zinakuwa mikononi mwa watu. Wasaidie hao watu wanaokuwa na tamaa mbaya, na jina lako likatukuzwe sana. Watumishi wote wa serikali walioko hapa na wengine ambao hatunao hapa, wasaidie Mungu wa majeshi, ili kusudi nchi yetu ikasonge mbele. Jina lako litukuzwe. Mbele yako kuna watumishi wako wamejitoa, wamepokea Yesu mara ya kwanza, wainue sasa, wakalishe kanisani kwako, ili kusudi Mungu akushukuru na jina lako likatukuzwe sana. Mbele yako kuna watumishi wako hapa wamepanda mimbarani, wamekuja na shida zao. Mimi sijui shida zao ni nini, lakini Mungu, hebu sikiliza kila shida ya mtu mmoja. Wao ndio wameanza kuomba hivi, wananong'ona. Mimi mchungaji sijui, lakini saidia shida ya kila mmoja. Wale wagonjwa Mungu waponye kwa neema yako. Kuna watu wengine wamekwenda hata hospitalini, wamepimwa, vipimo havisomi, wanaumwa nini? Magonjwa hayo yanaposhindikana kwa wataalamu, yanapelekwa kwako Mungu. Wewe ndio tabibu mkuu. Watendee hivyo watumishi wako wale wagonjwa na walio na wagonjwa nyumbani. Wengine wana wagonjwa katika hospitali hii ya Mwandoya, wengine Mwanhuzi, wengine kule Bugando na sehemu mbalimbali. Nyosha mkono wako. Madaktari wanaponyosha mikono yao kushika visu kuwahudumia watumishi wako hao, neema yako ikatawale na upendo wako Mungu wa majeshi ukawe juu yako. Saidia watumishi wako hawa wenye matatizo ya ndoa, wasaidie. Lakini kuna wagonjwa wengine Mungu wapo, wengine ni magonjwa ya kimwili, wengine ni magonjwa ya kiroho. Mungu, nyosha mkono wako uwajaze nguvu za baraka. Wengine tu wanasumbuliwa na magonjwa ya yule mwovu, mapepo na mashetani yamejaa makanisani, mapepo na mashetani yamejaa hata katika shule zetu. Mungu, kwa mamlaka yako na neno lako takatifu, ninapoinua sauti hii na kuomba, na kama kuna nguvu zozote za mapepo na majini yanayosumbua kwa watakatifu wako, kimya kimya kwa jina la Yesu, lete utakaso sasa, Mungu wa majeshi. Hatutaki tusikie kelele yoyote kwenye mikutano hii. Hatutaki mikutano yetu ipigiwe kelele na mapepo. Majitu yaliyoshindwa yametupa baharini, yametupa huko, yanakuja kwa watu, yasisumbue mkutano huu. Lete faraja ya pekee wale wanaosumbuliwa na nguvu hizo za giza. Sasa Yesu, lete neno lako la utakaso, nong'oneza, lete utakaso, lete ushindi, na jina lako likatukuzwe sana. Oh, Mwokozi wetu, tunashukuru kwa sababu umetupendelea hivyo. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Hivi ndivyo tuombavyo, ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme
amina.
Mungu atubariki sana.
Amen.